لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم ألا نكون من أصحاب النار. Huu katika imani, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Wabil Sayyib cha Al-Imam Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, tulikuwa katika sehemu ya faslu fi istiqamati al-qalb, ambapo tulikuwa sema al-Imam rahimahullahu ta'ala kwamba ili moyo wa mwanadamu uwe na istiqama takikana apatikanike mambo mawili. La kwanza akasema yawe mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ndio yanatangulia juu ya vile vyote anavyovipenda. Kisha tukaieleza na pia kadhalika akasema pia ya pili kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hii imejengwa na kumwadhimisha aliamrisha na alikataza ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukasoma aya katika suratu Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Akasema hii imetafsiriwa na salaf, ma lakum la takhafuna lillahi ta'ala azama, kwamba mna nini ninyi mmuogope Allah subhanahu wa ta'ala ule ukweli wa kumuogopa. Kisha baada ya hapo akaweka maneno ya Sheikhul Islam Abu Ismail al-Harawi fi ta'dhim al-amri wan-nahi, ambayo maneno haya yapo katika kitabu chake Manazilu Sailin. Al-Imam Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akayatafsiri au akayasherehesha maneno haya katika kitabu chake Madariju Salikin, ambayo katika kuyaendea maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo takikana tuwe kati na kati, tusishike au tusipite maslaki ya ule jafi bitarakhus jafi, na pia kadhalika tunapoendea maamrisho na makatazo tusipite mapito ya tashdidin ghali, kwa kufanya ghulu, na pia kadhalika tusiyachukue hayo bimaana al-awamir wan nawahi kwa ile sababu ambayo itadhoofisha al-inqiyad, unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukasoma sharhi au tafsiri ya al-Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiyasherehesha maneno haya, akaelezea kwamba martaba ya mwanzo ni kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhimisha maamrisho yake pia kadhalika na makatazo yake. Akaendelea kisha mwisho akasema inakuwa inama yakunu dhalika bita'dhimi amri Allah azza wa jalla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Mwanadamu anafahamu maamrisho na makatazo kwa kupitia ule ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa ujumbe huo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa watu wote, na hali ambayo yanapelekewa na hiyo risala wa ujumbe ni kunyenyekea kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, na si vinginevyo inakuwa hilo bimaana kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhimisha makatazo, bitadhimi amri llahi azza wa jalla wa ittiba'i, kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata, wa ta'dhim nahyihi wa ijtinabihi, na kuadhimisha makatazo yake na kujiepusha nayo. Sasa ikiwa Muislamu au ikiwa mu'min, hali yake ndio hii, anamwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na pia vile vile anaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo, itakuwa ni katika wale ambao katika watu wema, itakuwa ni miongoni mwa watu wema almashhudu lahum bil imani wa tasdiq, itakuwa katika watu wema ambao wameshuhudiliwa kwa wao kwa kuwa na iman na tasdiq, na pia kadhalika wasihati al-aqida wal bara'at min an-nifaq al-akbar, na pia vile vile watashuhudiliwa ya kwamba itikadi zao ni sahihi, na pia kadhalika kuwa mbali na an-nifaq al-akbar, na ule unafiki mkubwa ambao unafiki huu an-nifaq al-akbar ni ule unafiki ambao unamtoa Muislamu katika mila. Kwa hii maana yake ni kuficha al-kufru na kudhihirisha Uislamu, au kwa jina lingine inaitwa an-nifaqu al-i'tiqadi, unafiki wa kiitikadi, maana anaficha ukafiri na anadhihirisha Uislamu. Ndio ambapo tuliposimamia katika darasa yetu ya wiki iliyopita. Kisha Imamu akaendelea akasema, fa inna rajula, kwani hakika ya mtu, qad yataata fi'la al-amr. Fa inna rajula, hakika ya mtu, qad yataata fi'la al-amr, anawezekana akafanya maamrisho, akatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inawezekana kwa mwanadamu katika hali, katika wakati fulani, yataata fi'la al-amri, akatekeleza kwa kufanya maamrisho, linadhri al-khalqi, lakini anatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kutizama viumbe, kwa kuwatizama wale viumbe katika kwake kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaangalia kwa viumbe kwamba watampokea vipi, je, wanamtizama, wanamfuatilia? Hii kwa mwanadamu inawezekana ikawa hivi, baadhi ya nyakati akafanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lengo na makusudio yake linadhuri al-khalqi, ni kuwatizama wale viumbe. Sio hivyo tu, wa talabi almanzilati waljahi indahu, na pia anawezekana akafanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka viumbe wamtizame, wamwangalie, na pia vile vile wa talabi almanzila, na kutaka ile manzila, nataka awe aonekane kwamba yeye ni mtu wa daraja fulani, na pia vile vile na kutaka waljahi indahu, na kutaka cheo kutoka kwa wao. Fa inna ar-rajula qad yata'ata fi'la al-amr, na kwa hakika inawezekana kwa mwanadamu akafanya akatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, linadhri al-khalqi, kwa kuwatizama wale viumbe, na pia kadhalika wa talabi al-manzila, na kutaka manzila, kutaka daraja fulani au kutaka heshima fulani, waljahi indahum, na pia kutaka cheo kutoka kwa wao. Anafanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lengo lake na makusudio yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni wanadamu wamwangalie, wamsifie, na pia kadhalika kutaka kwa wao manzila, waonekane ni mtu fulani kwa wao wanadamu, na pia vile vile waljahi indahum, na kutaka cheo kutoka kwa wao. Haya ndio malengo yake.
Hii ni katika upande wa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upande mwingine, wayattaqi almanahi, na pia inawezekana kwa mwanadamu akayaacha au akajiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Wayattaqi almanahi, na akayaacha na kujiepusha na yale makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, nikaacha yale ambayo Allah ameyakataza. Kana mwanadamu akaacha ulevi, akaacha kuzungumza uongo, lakini lengo lake khashyata suqutihi min a'yunihim, anaacha kwa malengo ya kuogopa kuanguka kwake katika macho yao. Ni maana katika macho yao wanadamu watamuonaje yeye kwa kuacha haya maasi? Wanaona kwa sababu mimi nikifanya jambo fulani ambalo Allah kalikataza, mimi nitaanguka kwa hawa wanadamu, ile heshima yangu kwa wao itaporomoka. Kwa wanaacha kwa ajili ile heshima isidondoke kwa wale wanadamu, vile ambavyo wale wao wanamchukulia kwa wao. Anasema al-Imam, wayattaqi al-manahi, pia inawezekana kwa mwanadamu akajiepusha kwa kuyaacha makatazo, khashiyata suqutihi min a'yunihi, kwa kule kuogopa kuanguka kwake yeye, min a'yunihim, kutoka katika macho yao. Kwamba mimi nikifanya maasi kwamba nitaporomoka ile daraja yangu au heshima yangu nilikuwa nao kwa wanadamu, nikifanya jambo hili ambalo Allah kalikataza nitaanguka, nitadharaulika, heshima yao kwangu mimi itashuka. Na pia vile vile ataacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, si kwa kuogopa heshima yake kuanguka katika macho ya wanadamu. Inawezekana pia akaacha wa khashyata al-uqubati dunyawiyya, akaacha yale maasi kwa kuogopa al-uqubati dunyawiyya, zile adhabu za dunia hii, min al-hudud, miongoni mwa hudud, miongoni mwa zile hudud allati rattabaha ash-shari'u sallallahu alayhi wasallam ala al-manahi, ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ameziweka, kazipangilia hizo ala al-manahi, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Yani mwanadamu mathalan inawezekana akaacha zina, Allah tukinge, naudhu billahi min dhalik, kwa kule ya kwanza kwa kuogopa watu watamchukulia vipi, heshima yake kwa wao itashuka. Hii ni katika upande wa kwanza. Upande wa pili, wa khashyata al-uqubati dunyawiyya, ima kaacha zina pia vile vile, au inawezekana si kwa kuogopa kuonekana kwamba ni kudharaulika kwa watu na ile heshima yake kushuka, akawa akaogopa hii jambo hili la pili, akaogopa zile adhabu za dunia ambaye ni minal hudud, zile adhabu ambazo Mtume amezipangilia, tabaha shari'u, amezipangilia Mtume sallam ala almanahi, katika yale makatazo. Anaogopa kwamba mimi nikiwa nimeoa nikafanya zina kathibitika, basi tapigwa mawe paka nife. Kwa anaacha zina kwa ajili au kwa sababu asije akapigwa mawe paka akafa. Au ikiwa mathalan hajaolewa pia vile vile ataacha zina kwa kuogopa ile mijeledi 100, au akaacha uwizi kwa kuogopa asije akakatwa mkono. Hizi ni hudud ad-dunyawiyya, sababu yako mambo ambayo sheria imewekea had, yani ile adhabu maalum kwamba huyu akifanya jambo fulani adhabu yake ni kadha. Mfano zina, mtu akiwa kaoa au kaolewa akafanya zina, hukumu yake atakana apigwe mawe mpaka afe. Na ikiwa hajaoa au hajaolewa atakana apigwe mijeledi 100. Na kadhalika mwizi kaiba, kama ambavyo sheria imeeleza kiwango fulani takriban 500,000 na zaidi, kwa kujificha, na vile ambavyo wameeleza ahlul ilm, atakana hukumu yake akate mkono. Au kadhalika kanywa pombe, sheria pia imeeleza kinywa pombe pigwe bakora.
Sasa anaacha vyote hivi kwa sababu ya kuogopea hii al-uqubat dunyawiya, hizi adhabu za kidunia, min al-hudud, katika zile hudud allati, hududi ambazo rattabaha ash-shari'u, ambazo ameziweka hizo hudud ash-shari' sallallahu alayhi wasallam ala al-manahi, ambazo Mtume ameziweka katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kisha akasema fahadha fi'luhu, fahadha laysa fi'luhu, anasema huyu laisa fi'luhu, sio kitendo chake hichi, watarkuhu, yani sio kutenda kwake, kufanya kwake huku, watarkuhu, na kuacha kwake, yani maana sio kufanya kwake maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha laysa fi'luhu, basi huyu mwanadamu sio kutenda kwake huku kufanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, watarkuhu, na pia vile vile sio kuacha kwake makatazo ya Allah, sadiran an ta'dhimi al-amri wan-nahy, sio kufanya kwake maamrisho na kuacha kwake yale makatazo, sadiran, akujatoka an ta'dhimi al-amri wan-nahy, katika kuadhimisha maamrisho na makatazo. Bimaana mtu huyu mwenye sifa hizi anafanya maamrisho kwa ajili kuangalia watu watamuona vipi, na kutaka kwa wao daraja heshima fulani, na kutaka cheo, na pia kadhalika akaacha makatazo kwa kuogopa kwa kuanguka kwake kwa wanadamu katika macho yao, na kuogopa hizi adhabu. Mwenye hali au mwenye sifa kama hizi, kitendo chake hichi kwa kuyafanya maamrisho na kuacha kwake makatazo haijatoka katika kuadhimisha maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana alhasil tukasema kwamba huyu hajaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hajaadhimisha maamrisho na makatazo, wala an ta'dhimi al-amiri nahi, na pia vile vile hakumwadhimisha aliamrisha na alikataza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana maamrisho hajayaadhimisha na pia kadhalika makatazo hajayaadhimisha, na pia vile vile hakumwadhimisha aliamrisha na alikataza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea al-Imam rahimahullahu ta'ala kwa kutaja alama, kwa kupitia alama hizo itakuwa mwanadamu sasa yeye ndo anaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema fa alamatu ta'dhimi lilawamir, basi alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala riayatu awqatiha. Na hii alama kapiga taja mfano wa alama akizungumzia ibada ya swala. Hii aliposema riayatu awqatiha wa hududiha, hii inarudi katika swala. Akipiga mfano wa swala ambaye ibada ya swala ni nguzo ya pili katika zile nguzo tano za Kiislamu baada ya tauhid. Ni baada ya tauhid inayofuata ni as-sala, iqamatu as-sala. Kwa Mtume katika hadithi ya thabit anhu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kwamba atakayehifadhi hii swala, atakayehifadhi hizi swala tano akazihifadhi, Mtume anasema kanat laha nur wa burhan, itakuwa kwake yeye ni nuru na pia vile vile itakuwa ni burhan, wa hujja yawm alqiyama, itakuwa ni nur na burhan na hujja siku ya kiyama. Na kinyume chake ambaye hatohifadhi baada ya swala, kwake yeye haitakuwa kwake yeye nur na pia kadhalika wala burhan, itakuwa na burhan siku ya kiyama. Wakapiga mfano wa ibada ya swala ambayo ni baada ya tauhid katika nguzo tano za Kiislamu nafuatia as-sala. Wakasema kwamba katika alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, riayatu awqatiha, ni kuchunga ule wakati wa swala, na pia kadhalika wa hududiha, na ule mpaka wake baada ya swala. Riayatu awqatiha, awqatu swala, fika muda wa swala na kwenda kuswali, sio akawa amefika muda wa swala panasomwa adhana, yeye anashughulika na mambo yake. Unakwenda ule muda unafika, msikiti ushakuwa Kuna waumini ushakuwa msikiti mweupe, yeye anakwenda kuswali. Na kuna baadhi Uislamu ada yao inakuwa iko hivi kwamba muda wa swala yeye pale kishaadhiniwa watu wanaswali, yeye aende kuswali. Uta yuko kwenye shughuli yake na biashara na kazi ni kwake yeye, yeye aende kuswali muda ule, itakaa saa 8 na huko anakwenda na swali. Sasa huyu kwa maana hii, kwa mantiki hii, huyu hajaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba katika alama ya ayatu awqatiha ni kuchunga ule wakati wa swala, wa hududiha, na pia kadhalika kuchunga mpaka wake wa ibada ya swala, na pia vile vile wataftishu ala arkaniha, na kuzitafuta zile nguzo zake za hiyo ibada ya swala. Yani Muislamu afahamu arkanu swala, mfano kadhaa, mfano rukuu, qira'atu suratul Fatiha, takana fahamu hii arkanu swala, na pia vile vile wawajibatiha, na afahamu pia vile vile atafute kuzijua nyajibu za ibada ya swala, wa kamaliha, na pia vile vile atafute kufahamu arkanu swala wa wajibatiha wa kamaliha, na ule ukamilifu wa ibada ya swala. Takana hii afahamu vyote, na hii ni katika alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatafuta zile arkanu swala, atekeleze ile ibada ya swala kwa nguzo zake, na pia kadhalika kwa wajibu wake. Na sio hivyo tu, walhirsu ala tahsiniha, na anakuwa na pupa juu ya kuifanya hiyo swala kuwa ni nzuri, kuifanya swala kuwa ni nzuri. Walhirsu ala tahsiniha, anakuwa na pupa juu ya kuifanya swala kuwa ni nzuri baada yake ya swala. Na pia vile vile wa fi'luha fi awqatiha, na pia kuifanya na kuitekeleza ibada ya swala fi awqatiha, katika wakati wake. Inawezekana akawa salatu dhuhuri yeye akaja kuswali katika muda wa salatu al-asr. Yule ambaye anaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa afanyi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, katika suratu Maryam alipotaja akasema, fakhalafa min ba'dihim khalf adha'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Na wakaja baada yao kaja watu adha'u as-salat, wakaiacha ibada ya swala na wakafuata matamanio yao. Allah akasema fasawfa yalqawna ghayya, utakutana na adhabu. Alipokuwa akitafsiri aya hii, mmoja katika salaf rahimahullahu ta'ala akasema, haina maana ya kuacha ibada ya swala ni kuacha kabisa kuswali, la, ni yule ambaye aswali salatul fajr au aswali salatul dhuhur isipokuwa anaiswali katika muda wa salatul asr, huyu kaipoteza ibada ya swala. Bi maana katika aya hii fasawfa yalqauna ghayya, kwamba atakuja kukutana na adhabu. Katika aya hii huyu anaingia ambaye aswali ya dhuhuri isipokuwa katika muda wa salatul asr, na aswali salatul asr isipokuwa katika muda wa salatul maghrib. Yeye ikija dhuhuri haendi kuswali muda huo, ikifika alasiri anakuja kuswali ya dhuhuri, nenda zake. Afu alasiri anaiswali maghrib. Salaf anatafsiri hivyo, kama sasa hawa watakuwa ni al-Imam Sa'id bin Musayyib rahimahullahu ta'ala, wakitafsiri aya hii, maana yule ambaye aswali salatu dhuhur mpaka uingie muda wa salatu al-asr, yeye ndo anaswali salatu dhuhur, na aswali salatu al-asr mpaka uingie muda wa salatu al-maghrib, yeye anaswali swala. Kwa katika alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'luha fi awqatiha, na kuitekeleza hiyo ibada ya swala katika wakati wake wa hiyo swala husika. Na kadhalika walmusara'atu ilaiha inda wujubiha, na kuiendea mbio hiyo ibada ya swala wakati wa kuwa kwake ni wajibu. Shako ni wajibu, anafanya musaraa, anaiendea mbio, anakwenda mbio katika ibada ya swala. Walmusara'atu ilaiha inda wujubiha, na kwenda mbio kuiendea ibada ya swala inda wujubiha, wakati shakuwa ni wajibu kwake yeye, anafanya musaraa. Huyu kaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizi zote, kwa kuchunga wakati wa ibada ya swala, wakati wake ni huo anakwenda kuswali, na kuchunga mpaka wake, na pia kadhalika na kutafuta zile arkani sala, afahamu nguzo za swala, na afahamu pia kadhalika wajibatu sala.
Na ukamilifu wake, na pia vile vile anakuwa na pupa ya kuifanya swala kuwa nzuri, walhirsu ala tahsiniha, na anapupia juu ya kuitekeleza swala kwa uzuri, wa fi'luha fi awqatiha, na kuifanya kuitekeleza ibada ya swala katika wakati wake, aswali nje ya wakati, walmusara'atu ilaiha inda wujubiha, na kuiendea mbio ibada ya swala wakati wa kuwa kwake kuwa ni wajibu kwa hiyo ibada ya swala. Kisha akaendelea akasema, walhuznu, na kupatwa na huzuni, kupatwa na huzuni, walkaaba, na pia kadhalika kupatwa na maana ya hofu au huzni, walasaf, na pia kadhalika pia vile vile kuhuzunika, inda fawati haqqin min huquqiha, wakati wa kupitwa na haki miongoni mwa haki za hiyo ibada ya swala. Anasema walhuznu, na kupatwa na huzni, walkaaba, na pia vile vile kaaba kwa maana ya huzni, walasaf, na kuwa na hofu, inda fawati haqqi min huquqiha, wakati ambapo ikiwa atapitwa na yeye haki na haki min huquqiha, miongoni mwa haki za hiyo ibada ya swala, anakuwa na huzni, kapitwa. Akapikisha baada ya hapo kutaja hizi alama rahimahullahu ta'ala, akaleta mifano mingi, kisha akasema kama yahzan ala fawati aljamaa, kama yule ambaye anahuzunika kwa kupitwa na swala ya jamaa kwa mwanaume, kama yahzanu ala fauti aljamaa, kama yule ambaye anapatwa na huzni akipitwa na swala ya jamaa. Wayalam, na anajua annahu ya kwamba yeye lau tuqubbilat min, lau atakama itakubaliwa kwake yeye hii swala aliswali jamaa imempita. Wayalam, na anajua baada jamaa kumpita akaswali, lau tuqubbilat minhu salatu, na lau atakama itakubaliwa kutoka kwake yeye swala yake, munfaridan, akiswali peke yake, fa innahu qad fatahu 27 dhi'fa, kwa hakika yeye amepitwa au amekosa 27 dhi'fa, amekosa zile daraja 27. Anafahamu hivyo kwamba nikiswali nimechelewa jamaa, nikaswali mwenyewe, anapatwa na huzni. Atalau kwamba kwake yeye dhima itakuwa imeondoka, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali swala yake, lakini anafahamu ya kwamba mimi zimenipita daraja 27. Hii ni katika mifano anapiga, akasema kama ni yahzan wala faut aljamaa, kama yule ambaye anapatwa na huzni kwa kupitwa na swala ya jamaa, kupitwa na jamaa kwa mwanaume, pita jamaa akapatwa na huzni, na huyu akipatwa na huzni, huyu ni dhahiri kwamba ameadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kama yahzan ala fauti aljamaa, kama yule ambaye anapatwa na huzuni kwa kupitwa na swala ya jamaa, wa ya'lam, na anajua annahu law tuqubbilat minhu salatu, kwamba hata lau ikikubaliwa kwake yeye swala yake munfaridan, akiswali peke yake, fa innahu qad fatahu 27 dhi'fa, kwa hakika yeye imempita au ameikosa daraja 27 kwa kule kuswali peke yake. Kisha vile vile akapiga mfano rahimahullahu ta'ala akasema, walau anna rajulan, na lau mtu yuani albay'a washira, yanashughulika na kuuza na kununua, ni mfanya biashara. Walau anna rajulan, na lau mtu yuani albay'a washira, yanashughulika na biashara, yafutuhu fi safaqatin wahida fi baladi, kwamba ikampita yeye katika ile safaqatin wahida, katika ile biashara moja katika mji wake, min ghairi safarin, yani imempita yeye kwa kutokufanya biashara moja tu, yeye mtu akufanya biashara ikampita biashara moja tu, fi baladihi, tena biashara hiyo iliyompita kuuza bidhaa yake katika mji wake, min ghairi safari, tena katika mji ambao bila kufunga safari, wala mashaqati, wala kuona tabu yoyote, Ni kutoka katika 27 dinaran, imempita dinari 27. Lao ingempita hivyo hii, la akala yadaihi nadaman wa asafa, angeng'ata mikono yake hali ya kuwa ni mwenye kujuta na mwenye kusikitika. Hii anapiga mifano kwamba mwanadamu ikiwa swala imempita, swala ya jamaa moja tu, akapatwa na huzuni, na lao hata kama anafahamu kwamba swala yangu itakubaliwa, lakini mimi imenipita daraja 27. Na huyu ambaye anna rajulan yuani al-bay'a wash-shira, ambaye anashughulika na kuuza na kununua, yafutuhu fi safaqatin wahida, ikampita yeye katika biashara moja tu, fi baladihi, tena katika mji wake, min ghairi safari, bila kusafiri, wala mashaqqatin, wala kuwa na mashaka, kuwa na tabu, 27 dinar, ikampita daraja, ikampita dinari 27. Mathalan, kasikia kwamba kuna mtu kaenda kufanya biashara, kwa biashara ile na yeye yuko nayo anashughulika nayo, yule bwana kaenda kauza biashara kapata dinari 27. Lau angesikia hivyo kwamba hii imempita, la akala yadaihi nadaman wa asafa, angeng'ata mikono yake hali ya kujuta na kusikitika, angesikitika sana. Hii katika biashara, katika hii dunia inashughulika na biashara. Kisha akaendelea akasema, fakaifa, sasa vipi, wa kullu dhu'fin, na kila ziada, mimma tudhaafu bihi salatu aljamaa, ziada ambayo inazidishwa kwayo swala ya jamaa, khairun, ni bora hiyo ziada katika swala ya jamaa, min alfi wa alfi alfi, ya 1000 na 1000 na 1000, bi maana 1000 1000 zaidi, ila adhaafin kathira. Katika biashara moja anapata daraja, anapata dinari 27. Sasa anasema fakaifa, vipi, wa kullu dhifin, na kila ziada, mimma tudhaafu bihi salatu aljamaa, ziada ambayo inazidishwa katika swala ya jamaa, khairun, ziada hiyo ni bora kuliko ile katika biashara. Ziada katika swala ya jamaa khairun, ni bora, min alfin wa alfi alfi, ziada ni bora kuliko 1000 na 1000 na 1000. Wama shaa Allahu ta'ala, na paka yale ambayo anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ziada katika biashara ni bora, lakini katika swala ni bora zaidi ya mara 1000 na 1000. Kisha kama akasema, fa idha fawata al-abd, pindi ikimpita mja, fa idha fawata al-abd alayhi hadha ar-ribha khasira qat'an, pindi ikimpita mja kwake yeye hadha ar-ribha, hii faida, khasira qat'an, kwa hakika huyu mwanadamu khasira qat'an, atakuwa amepata hasara moja kwa moja. Qat'an atakuwa amepata hasara, imempita swala ya jamaa, zile ziada nyingi. Wanasema kwa hakika kabisa khasira qat'an, huyu mwanadamu atakuwa amepatwa na hasara katika swali hii, swala yake peke yake, kaswali tu akaripua ripua, atakuwa amepatwa na hasara. Kisha akamalizia ambapo tunasimamia hapa, akasema wakathiru min alulama yaqul, na wengi katika wanawachuoni wanasema la salata lahu, kwamba huyu ataswali swala yake hivi, kaacha swala jamaa kwa maksud, swali mwenyewe mwenyewe, wa huwa baridul qalb, jamaa imempita na ile hali moyo wake baridul qalbi, moyo wake auumii, ana maumivu katika moyo wake, yani vile kupitwa na swala ya jamaa anachukulia is okay, jambo la kawaida, moyo wake uko baridi. Wanasema Kiswahili kwamba moyo wake uko baridi, yani moyo wake hauna maumivu, yani baridul qalbi, yani ghairu mutaallim fi qalbi, bimaana hapati maumivu katika moyo wake. Yani swala ya jamaa imempita wala hahuzuniki, anachukulia kawaida tu. Wengi katika ulama wamesema la salata la, huyu mtu huyu hana swala, wa huwa baridul qalbi, na aliyakuwa yeye moyo wake si mwenye kuumia katika moyo wake. Tena vile vile pia huu moyo wake farighun min hadhihi almusiba, moyo wake uko mtupu kabisa na msiba huu, yani kana kwamba katika moyo wake ni kama hakuna kilichotokea, yani kapitwa na jamaa kawaida tu. Tena system yake, tabia yake ndio hivyo, jamaa imempita kawaida. Kwanza moyo wake haumii, na pia kadhalika farighu min hadhihi almusiba, huu ni msiba, moyo wake uko mtupu kabisa na huu msiba. Na pia vile vile Ghairu murta'in laha, na pia vile vile si mwenye kuwa na hofu kwa kupitwa na hiyo swala ya jamaa, ana hofu yoyote katika moyo wake. Anasema fahadha, huyu min adami ta'dhimi amri llahi ta'ala fi qalbi, iliyompelekea yote haya kutokuacha swala ya jamaa, min adami, kwa kule kukosekana ta'dhimi amri llahi ta'ala fi qalbi, kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake. Na hii ni hali ya hatari. Tunahimiza katika kauli kwamba ni wajibu kwa mwanaume kuswali swala ya jamaa, japokuwa dharura na haja mbalimbali zipo. Kana ikawa jamaa mtu yuko nyumbani anakuja msikitini kanyesha mvua, hiyo ni masala nyingine. Au anaumwa hawezi kuja msikitini, masala nyingine. Sheria inafahamu, inazingatia hilo. Kitu kitaja tunataja kwa itlaq, kwa masuala ya jamaa kwa mwanaume msikitini ni wajibu. Na hiyo wanataja adilla wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala. Ile hadithi Mtume anasema mimi nilipania swala iadhiniwe na ikimiwe, kisha watu waswali, afu mimi nitoke na kuni nyingi, furushi la kuni lile nitoke nalo, kisha niende katika majumba ya wanaume ambao hawashuhudilii swala za jamaa pamoja na sisi. Bimaana Mtume alayhi salatu wassalam achukue zile kuni akawachome katika majumba yao wale wanaume. Angeacha wanawake na watoto, lakini wale wanaume angeenda kuwachoma. Swala la kimiwa akafuata kwenye majumba kutizama nani ni baligh, ni akili mwanaume aswali swala ya jamaa, washe moto mchome. Hii adila wanawachuoni wanasema katika dalili za kuonesha kwamba swala ya jamaa ni wajibu. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam ambayo ni thabit, ni sahihi kwamba swala ya jamaa ni wajibu. Kwa huyu ambaye anaadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, jamaa yakimpita anakuwa na husni, ana huzuni katika moyo wake. Au kama Allah subhanahu wa ta'ala akiswali peke yake swala yake atakubali, lakini atafahamu kwamba mimi zimemkosa daraja 27 nimezikosa. Kwa hii ni katika zile alama za kuadhimisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kesho tutaendelea insha Allah, akiendelea kupiga mifano katika hii ibada ya swala, hii ibada ya swala, na kutaja safu ya mwanzo, watu kufanya musara, kwenda mbio katika safu ya kwanza. Kile hii imekuwa ni kinyume, watu safu ya kwanza ndio wanaikimbia, au akija mtu anamwambia sheikh, ingia bana safu ya kwanza, yeye hataki kuingia kwenye safu ya kwanza. Kwa kesho ataendelea al-Imam, tutaendelea kesho rahimahullahu ta'ala kuendelea kuitaja hii ibada ya swala. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.